Niambie vipi kuhusu Dameri?
Dameri anaendelea vizuri.
Wanyama, puzi mkubwa.
Swadina, Swadina, nipe dawa, nipe dawa panado, tibu yangu maradhi, penzi langu kisado. Nipe dawa panado, tibu yangu maradhi, penzi langu kisado. Swadina, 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 nipe dawa. Swadina, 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 nipe dawa, nipe dawa panado, tibu yangu maradhi, penzi langu kisado. Nipe dawa panado, tibu yangu maradhi, penzi langu kisado. Swadina, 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 nipe dawa. Swadina, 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 nipe dawa.
Ah, karibu ndugu yangu, hata mke wangu amelala bana. Karibu sana, karibu sana. Karibu. Karibu kae, karibu kae ndugu. Karibu sana.
Mume wangu umerudi?
Mke wangu nimerudi. Nimechangia asubuhi.
Nzuri tu.
Eh. Ah, kijana, acha kukaa chini, unaweza kaa juu, jisikie uko nyumbani. Jisikie sana uko nyumbani, jisikie sana kwa free. Hata bagi unaweza weka chini, weka bagi chini. Jisikie uko nyumbani sana. Ah, mke wangu, nimekuja na ugeni. Ndio kama unauona hivi. Ah, huyu ni kijana anaitwa Wanyama. Nilikuwa una vile unakunisumbua kila siku ya Mungu ukihitaji kijana wa kazi ama msaidizi hapa nyumbani. Sasa na wewe nilikuwa nikikusikiza wewe sana ukitaka mfanyakazi, mjomba naye pia nishamsikiza sana. Nimeona nsiwadharau. Imebidi sasa mjomba alikuwa na rafiki yake huko kijijini. Sasa akanipa namba za yule babake yule kijana, sasa ndo huyu nimekuletea.
Lakini mume wangu, mbona umekuja na mgeni bila taarifa?
Ndiyo mke wangu, nimekuja bila taarifa kwa sababu nataka nikupe usaidizi mke wangu, kwa sababu mimi mwenyewe natoka asubuhi narudi jioni. Nikija hapa hata saa nyingine hujapika mke wangu, umechoka.
Na kuhurumia mke wangu saa nyingine.
Nashukuru kufahamu.
Kijana, hapa ndo nyumbani. Huyu mke wangu aitwa Bi Aisha kama vile nilivyokuambia. Bi Aisha, sasa si ungemuonyesha basi kijana pale pa kwenda kuweka mizigo yake na jiko na kila pale umuonyeshe. Kijana, huyu ndo mama, mimi nikitoka nitakuwa nakuacha naye. Mtafanya yale yako hapa nyumbani, bora nataka heshima. Huyu ni mke wangu nampenda, ndio maana nimefanya kumleta mfanya kazi. Mke wangu ni hilo tu, kama kuna lengine naomba uliweke wewe.
Sawa. Kijana, nisikilize. Jiko liko pale, chumba chako wewe, kona kulia. Sawa.
Mbona mgeni unamuongelesha hivi? Mbona mgeni unamuongelesha hivi? Kijana, twende nikakuonyeshe pale pa kupumzika na kuweka mzigo wako. Karibu sana ngine. Karibu sana. Karibu sana, hii ndio room yako. Nguo zako utaweka kwa kabati. Sawa, jisikie uko nyumbani. Karibu sana.
Kipapa akasinikana na kaonako ka TV jamani. Yaani kale kama ati leo nakuja na lala yako hapa. Hai, hata mama wangu sakiniona jamani atajua nimeomoka. Nimeambiwa naenda kwa kabati. Hapa sawa. Hai, basi sijabebako ka blanketi. Na kuna baridi huko.
Jana kama vile nilivyokuambia awali, jisikie uko nyumbani, yaani usiogope chochote kinachotokea hapo, niambie. Hata kama ni mke wangu atafanya mambo mengine pia uniambie, usinifiche. Yaani mimi kama ndugu yako na mke wangu ni kama shemeji yako, jisikie uko nyumbani sana. Alafu kuna nguo nimekuwekea pale, utachukua ubadilishe, na alafu hata kofia singependa kuone nayo. Kuna kofia zingine pale ndani. Hata na kama utakuwa kuna kofia zingine unahitaji utaniambia.
Nashukuru sana bosi wangu.
Endelea tule tule, usiogope, tule.
Asante sana. Asante bosi.
Naam.
Nimekuelewa na tazidi kufurahia.
Naam. Utafurahia, tutaishi vizuri. Wajua mimi ni mtu mzuri, inabidi tunaishi kizuri. Sawa.
Asante.
Kama mke wangu atakukosea pale, usikose kuniambia. Wajua katika msichana na mwanaume kunakuwa na makozano siku zote. Unanipata? Sasa kama mtakozana na bibi yangu ama wife wangu, unikose kuniambia, uniambie. Wewe ni kama ndugu yangu sasa.
Ni kweli.
Ama wasemaje mwa watoto?
Wewe hata usihofu. Sawa. Isiyo uko nyumbani.
Ugali ni tamu.
Ugali mtamu.
Mjomba, mi nashukuru. Nashukuru sana mjomba.
Haya mjomba, vipi kuhusu huko nyumbani?
Mjomba, nyumbani kwema. Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah tumeamka salama. Namshukuru Mungu. Ndio maana nikaona hata mimi nami ni heri nije nikuangalie mwanangu. Vipi wewe unaendeleaje na mumeo hapa?
Sisi tupo salama kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Salama kabisa. Ila mjomba, Jumba lote hili mwanangu, Kazi zote za nyumbani, kufua, kupiga deki, kuosha vyombo, hauchoki wewe?
Mjomba, kama sio mimi atafanya nani?
Mjomba, huchoki? Na vipi kama utamshauri mumeo angalau kutafutia kijakazi?
Mjomba, nimejaribu sana kuongea na mume wangu, lakini sijamuona akilifuatilia hili swala.
Mjomba, navyokujua mimi, wewe na mmeo mnaishi kwa maisha mazuri sana na mnapendana. Mbona hili alisitilie maanani? Hebu jaribu kuongea naye kwa kina, huenda akakuelewa mwenzio yule. Mjomba.
Sawa mjomba wangu, mimi nitajaribu.
Basi sawa, nitajisikia furaha kama nikija nikikuona unapumzika.
Hata kama nifanya kazi sio kwa hali hii. Haya, tujionee. Hey, hey. Hata afadhali umekuja. Kwanza ndo ulikuwa nakungoja wewe. Hivi mume wangu, wewe unaletaje mtu kwenye nyumba bila taarifa? Hujanihusisha mimi mkeo kweli jamani.
Mkuulize mke wangu, nini ulikuwa ukitaka?
Mume wangu, hata kama ni mfanyakazi. Uniletee mfanyakazi hajui hata kijiko, hata uma pia hajui. Kweli jamani, hiyo ni haki?
Nimetimiza kile kitu ulikuwa unaomba ama sikutimiza?
Sawa, umetimiza, lakini si kwa hali ile. Mtu kanivalia njuga, njuga sijui ni njuga sijui ndo nini zile. Kweli kabisa.
Bora nimetimiza jambo lako.
Bora nimetimiza jambo lako. Wewe mwanaume wewe, naona unataka kunichagiza kabisa. Yule mfanyakazi wa aina gani jamani? Kweli kabisa, yaani hapa mjini umeshindwa kuona wafanyakazi wengine wazuri ambao wananifaa mimi mke wako, mpaka uniletee mtu wa kijijini.
Kwani mke wangu, nieleze kitu gani unataka? Hebu nieleze.
Hebu mimi niangalie, nafanana kweli na ule kikanyagosi ambacho umeniletea humu ndani?
Mke wangu, nimetimiza.
Mimi nikuonyesha choo iko wapi? Mimi nikuonyesha jiko liko wapi? Kweli.
Si bora mamake nimetimiza.
Mwisho wa siku atakuja kukuchomea nguo humu ndani.
Bora nimetimiza ahadi yangu. Wewe shukuru, shukuru.
Wewe shukuru tu. Hivyo kijana mpuzi, angalia venye ananitumbulia macho, mshenzi mkubwa. Hivyo una akili timamu kweli wewe? Yaani wewe unaandaa chai pale vizuri tu, baada ya kuja kutuita kule ndani, jamani amkeni mkanywe chai, huko imekuwa kibarua eh? Alafu kilichokuleta humu ndani kuangalia TV au kutuandalia humu ndani? Ah? Watu kunitumbulia macho yako mimi, maskini mkubwa wewe.
Nini shida mke wangu, asubuhi kelele?
Jamani mume wangu. Huyu kijana huyu katuandalia chai vizuri. Yaani ameona kibarua kutufuata pale ndani kutuamsha kwamba chai tayari, mpaka miache imekuwa baridi tupu.
Kwani Kazi yake ni kutuamsha ama kutuandalia.
Wewe nao mume wangu unapenda sana kumtetea.
Sio kama namtetea yeye, kazi yake.
Unamtetea huyu.
Hapana mke wangu, kazi yake ni kuja kutuandalia peke yake, sio kutuja kutuamsha. Sasa mke wangu, wacha mimi niwahi kazini. Ndugu yangu, mzoee mke wangu. Mke wangu ndio hivyo alivyo, mzoee tu, mtaelewana. Mke wangu, acha tutaonana baadaye.
Mzoee mke wangu ndo alivyo. Wewe kijana mpuzi kweli wewe. Yaani sijui hata kilichokuleta hapa nini. Sasa vijana maskini kwenye nyumba yangu mimi. Aya, amsha hizo baraka zako uende kutubandikie chai. Mpuzi mkubwa wewe, mwangalie kwanza. Sijui ukoje huyu? Ah.
Unapenda papam pam pa, ni pepe pem pem pe. Unapenda bule bule, utauawa. Utauawa lo, utauawa. Unapenda mishangazi ngazi, utauawa. Utauawa lo, utauawa. Utamu unashika unapanda makofi na turu. Penzi kikishika napanda na kuya na kiki nyata ta nyata.
Wanyama.
Kama bosi ananiita tena.
Wewe Wanyama.
Naam bosi.
Hebu njoo ufungue mlango huko.
Sikiliza.
Mimi tabia kuita mara mbili mara mbili sitaki. Yaani hiyo tabia isiwahi jirudia tena.
Karibu.
Asante.
Mdogo wangu huyo.
Ah, naam. Shikamoo dada.
Marhaba, karibu.
Asante.
Mzima?
Mzima kabisa, nashukuru Mungu alhamdulillah.
Karibu.
Nashukuru.
Habari za huko nyumbani?
Njema tu dada yangu, sijui nini huko.
Jamani mmeadimika nyie.
Ah, si tupo dada.
Hivyo unasimama nini hapo? Uone mgeni au? Nini ukamletea mgeni kinywaji? Yaani kijana wewe una matatizo ya akili wewe. Haya kakaangu. Habari za bibi?
Dada. Njema tu. Ila dada, sasa hivi naona kuna kijakazi eti.
Kijakazi wapi kakaangu? Kijakazi au shida huyu? Yaani shemeji yako kanikera sana. Ila achana naye. Vipi kuhusu Dameri?
Dameri anaendelea vizuri.
Wanyama, mbuzi mkubwa wewe. Umesikia nataka maji huyu? Hamna soda kwenye friji? Peleka sasa miguu yako kukamletea soda, mshenzi wewe.
Dada.
Kakaangu, wewe achana nayo haya. Kwa sababu unayopitia humu ndani huwezi kuyajua. Haya. Tuendelee na stori zetu kakaangu. Achana na huyo mpuuzi.
Dada kwa hili. Shukuru kaka.
Shenzi mkubwa wewe. Haya kakaangu. Hivi na kuhusu shule kweli unaenda?
Shule dada, nashukuru Mungu alhamdulillah. Nafika ila ada ndo na matatizo.
Ah, unadaiwa kama shilingi ngapi?
250,000 dadangu.
200,000?
Ndio.
Kwani si nilipunguza?
Hapana. Nadaiwa 250,000 ndio maana mama ameniruhusu mimi niweze kuja kuelezea tuone jinsi gani unaweza nisaidia.
Haya ni sawa, hilo swala nitamwambia shemeji yako atalifanyia kazi. Usihofu kuhusu hilo.
Nashukuru sana dadangu.
Ah, karibu kinywaji.
Asante.
Hivyo unalia nini? Kinachofanya ulie nini? Mwanaume mzima, yaani utoke huko uje ujililize humu ndani. Au kazi humu ndani zimekushinda? Sasa basi naondoka. Zile nguo ziko pale ndani ziwe safi. Umenielewa?
Hivi dada, mama umeelekea wapi?
Kwanza toke asubuhi hadi saa hii hajarudi.
Alafu dada si ameleta mfanyakazi.
Ushampenda eh?
Naanzaje kumpenda? Ingali kuwa yeye ni mwanaume.
Oh, sawa inakuhusu nini?
Mdomo kwangu. Sawa bana.
Sawa bosi.
Marahaba, habari?
Sana.
Ah, mbona unafua hapa nje na kuna mashine ndani?
Bosi, sijui kutumia mashine. Alafu hapa niko sawa.
Kwani mke wangu hajakufundisha kutumia mashine?
Mkeo hayupo.
Ah, ameenda wapi?
Ameniaga nenda saloni.
Kuanzia saa ngapi?
Anatoka muda kidogo tu.
Ah, sawa basi mimi niko hapo ndani napumzika.
Sawa bosi wangu.
Sawa.
Bosi, kuna maji baridi hapo kwenye friji.
Yes. Okay, shukran.
Hapo.
Odi,
Karibu.
vipi?
Poa.
Bosi wako nimemkuta?
Bosi yuko ndani.
Asante.
Bosi ana marafiki wengine lakini.
Odi.
Ah, karibu karibu.
Vipi kaka Mudi?
Ah, poa poa, karibu ndugu yangu. Karibu sana.
Asante. Uko poa?
Uko poa?
Za muda.
Wasemaje huko man?
Huku ni kupambana tu hapa na pale.
Ah, karibu karibu kae. Karibu. Ah, karibu ndugu yangu, karibu sana.
Oh, asante.
Karibu sana. Naam, niambie.
Nimetoka huko kupambana pambana.
Bana, hata mimi ndo nimeingia.
Mm.
Hata mke wangu alikuwa hayuko hapa ndo. Lakini umepatana na kijana wangu hapa.
Nimempata hapo nje na kuokoa.
Oh, sawa sawa. Sawa sawa mwanangu, karibu ndugu yangu sana. Karibu sana.
Sasa nimetoka pilika pilika nikawahi kale ka balance kako.
Oh.
Imebidi nikuletee.
Sawa sawa. Okay, shukran. Ndo hizi mwanangu, shukran sana.
Sawa sawa bro.
Karibu sana bana.
Sawa bro.
Shukran.
Mm.
Hello baba.
Hello mwanangu. Vipi, ulifika salama?
Shikamoo. Ya, ndio nilifika salama, nashukuru Mungu.
Jembe langu, jembe langu. Sasa
Ah, baba, bado sijaanza mpango.
mipango vipi?
Sasa bado muda baba.
Nini wewe? Nini unaniambia mimi? Wewe?
Baba. Hello. Sasa baba. Mbona?
Hodi hodi hodi. Mzee Omari.
Karibu karibu.
Nashukuru ndugu yangu. Haya za hapa.
Karibu sana.
Wema.
Kwema kabisa, tunashukuru. Karibu, karibu kae.
Ah, kwani mimi hata ni mkaaji?
Naam. Hata nilikuwa naandaa kidogo, unajua sasa hivi ni mida ya jioni. Andae kidogo kitu cha kuweza kutia kinywani.
Sawa sawa kabisa.
Naam.
Nilikuwa nimekuja kujulia hali ya kijana wetu. Vipi amefika kwa mjomba kwa?
Kwa kweli kijana wangu alifika salama. Nafurahi sana.
Basi sawa sawa.
Alifika salama kabisa. Wacha nikushukuru sana.
Sawa sawa.
Bwana. Sasa hivi kijana wangu yuko kazini.
Unajua sisi ni wazee bana. Lazima tusaidiane.
Lazima kabisa.
Ni lazima tusaidiane ndugu. Safi. Sasa mimi hata nilikuwa sijaja kukaa hapa.
Naam. Naam.
Mimi hata naomba tu nirudi na mimi nikaandae ya jioni. Unajua sisi.
Najua, lakini ingekuwa vizuri sana Bwana Faruk.
Ah, usijali. Siku nyingine nikija, nitakaa.
Ah.
Vipi kuhusu hali ya mashamba?
Hali ya mashamba kwa sasa hivi inaendelea vizuri. Kama unavyojua msimu wa maragwe.
Naam.
Kila kitu kiko sawa.
Mzee Omari, mimi nakujua wewe kwa kilimo. Ni sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ah, tuajaliwe.
Jaliwa.
Inshallah, inshallah.
Jaribu tena. Salimia nyumbani.
Haya haya. Haya. Haya.
Mke wangu, sasa hivi saa ngapi ndo warudi nyumbani sasa hivi? Sinakuuliza.
Saluni kulikuwa kumejaa.
Ah, mke wangu sasa hivi umebadilika sana. Tangia nimletee mfanyakazi hapa nyumbani, umebadilika sana.
Samehe mume wangu.
Ah, ni sawa, nitakusamehe lakini ili kosa lisijirudie tena.
Sawa, mimi nitajirekebisha.
Na uko umetoka umekula? Ah, tunaweza panda kitandani basi tukalala.
Sasa usiku baba.
Hakuna cha baba hapa. Yaani wewe umekaa hapa, umestarehe, chumba kizuri, unakula starehe tu. Umesahau majukumu uliyokutuma utekeleze.
Baba sio hivyo, ila kumbuka mabosi leo wamelala. Mabosi wamelala sasa hivi.
Hakuna. Wewe umesahau majukumu niliyokutuma hapo katekeleze.
Ni sawa baba, mimi nimekuelewa. Ila kumbuka ni lini nimekuja hapa. Si ni juzi tu baba, hata sijamaliza hata muda. Ni lini?
Fanya nilichokwambia. Hakikisha unatekeleza majukumu niliyokupa. Umesikia?
Sawa baba, nitafanya hivyo. Kesho nitakuja nyumbani tutaongea. Yaani baba saa hizi usiku alafu nimfuate.